Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na madhumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: dhumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, madhumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: dhumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri,